Alhamdulillahi fatiri sab'a tibaq muqassimi al-ajal wal arzaq wal hadi li ahsanil akhlaq maliki yaumi talaq. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu shahadatan adkhiluha li lahdhati al-firaq waltifafi as-saq bis-saq wa ila Allahi al-masaq. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyid walad Adam ala al-itlaq khayr man rakiba al-buraq wa tammama makarim al-akhlaq. Salla alayhi Allahu rabbuna thumma sallama wa alihi wa man li shir'ihi tama wa ala al-bakari alladhi qad sabaqa al-wara fadlan wa tasdiqan lahu mudh aslama wa ala al-fata Umar alladhi bi jihadi fillahi halla bi sayfihi mastabhama wa ala ash-shahidi ad-dali Uthman alladhi qad istahayatu al-malaikatu as-sama wa ala abi simbitain Haidar alladhi ma zala harbun zabura ad-daygama. Amma ba'd. Ndugu wapenzi watazamaji wa chaneli yetu Sheikh Nassor Muhammad, walillahi alhamdu wal minna, tunaendeleza darasa zetu za kuelezeana baadhi ya tiba mbalimbali na dua mbalimbali za kuondosha matatizo yenye kutusumbua. Leo biidhnillahi alkarim tutaelezeana tiba ya mtu mwenye kuota analawitiwa, awe mwanamke au mwanaume. Kuota unalawitiwa, yani ukiwa umelala basi ukaota mwanamume anakujia na kuingilia kinyume na maumbile, iwe wewe unayeota ni wewe mwanamume au mwanamke. Biidhnillahi alkarim leo tutaelekezana sababu hiyo inatokana na nini na tiba yake ni kitu gani. Naam, kuota ndoto kama hizo ni ndoto za kisheitani, hasa mara nyingi wanakuwa ni majini wa Kiyahudi au wa Kinasara. Mara nyingi wanakuwa ni majini wa Kiyahudi au wa Kinasara, ndio wanakuwa na tabia hiyo chafu sana. Baada ya kupokea malalamiko ya watu wengi wakielezea mashakili yayo, wakinishtakia kwa shekhe naota kadha kadha, wengine wengi wao ni wanaume wanaota hivyo, nikaona biidhnillahi alkarim niweze kuandaa darsa maalum kwa ajili ya kuelezea vipi unaweza ukajisaidia nayo matatizo akaweza kukuondoka. Kwa hiyo gundua kwanza hilo ni tatizo la jini, ambao majini yenyewe ni majini ya Kiyahudi na wa Kinasara. Ni jini la Anqis au jini la Ashq. Kwa ni majini wa mapenzi, lakini ambao ndani yake walobobea katika uchafu kabisa. Sasa cha kufanya, tiba yake, nenda katafute nyongo ya ng'ombe. Nenda katika machinjio katafute nyongo ya ng'ombe. Katika machinjio wanaochinja wanyama, waambie wakupatie nyongo ya ng'ombe. Ukishapata ile nyongo ya ng'ombe, rudi nayo nyumbani. Nyongo ya ng'ombe inaweza kufika mpaka wingi wa nusu lita. Ukishapata ile nyongo ya ng'ombe, nenda supermarket kanunue siki ya apple. Waambie nahitaji siki ya apple, yani apple cider vinegar. Waambie nahitaji apple cider vinegar ambayo imeandikwa American Grand. Chukua ile apple cider vinegar, urudi nayo nyumbani. Kisha nenda katika duka la dawa za asili, kanunue dawa inaitwa Artiti. Kanunue dawa inayoitwa Artiti. Ukishapata Artiti, nunua na dawa nyingine inaitwa Kibeliti Upele. Dawa inaitwa Kibeliti Upele. Kisha utachukua vitunguu saumu vibichi vile, vitunguu saumu punje 21, punje 21 utarudi nazo. Vitunguu saumu punje 21 navyo utaviandaa. Kisha baada ya hapo utatafuta dawa nyingine inaitwa Msaka Uchawi. Katika duka la dawa za asili utapata dawa inaitwa Msaka Uchawi. Kama uko mbali na hiyo dawa utaikosa, chukua hivi. Vingine huenda vikapatikana sehemu mbalimbali duniani, lakini dawa inaitwa Msaka Uchawi ukaikosa, chukua hizi dawa nyingine. Cha kufanya, utachukua ile nyongo ya ng'ombe utaitia katika chupa lita 1. Kisha utachukua ile hartiti utaitia katika ile nyongo ya ng'ombe, kikopo kizima kile, kikopo chote tia mule. Kisha chukua ule msaka uchawi nayo vijiko 3 tia mule. Msaka uchawi vijiko 3 utatia mule.
Kisha baada ya hapo utachukua kiberiti upele nao vijiko 3 utaweka mule. Baada ya hapo ukishaweka utachukua na dawa ile vitunguu saumu punje 21 utaviponda vizuri. Baada ya kuviponda navyo utavichanganya mule katika ile dawa yako. Kisha chukua ile apple cider vinegar utaitia nusu ya kile ile chupa yenyewe inakuwa ina ujazo wa nusu lita, tia nusu, bi maana itakuwa umetia apple cider robo lita. Baada ya hapo itikise ile dawa vyema. Kisha baada ya hapo isomee aya hii ambayo nitakaisoma sasa hivi, ambayo ipo katika Suratul Qamar aya ya 45. Allah anasema sayuhzamul jam'u wa yuwalluna ad-dubur, sayuhzamul jam'u wa yuwalluna ad-dubur, sayuhzamul jam'u wa yuwalluna ad-dubur. Utaisoma aya hii kwa idadi ya mara 111, kwa idadi ya mara 111. Kisha iache dawa yako ikae kwa muda wa masaa takribani 6. Iache ikae kwa muda takribani masaa 6. Utakuwa unaitumia kupaka mwili mzima wakati wa usiku na asubuhi. Umeshindwa basi paka wakati wa usiku tu, na kwa vile itakuwa na harufu kali, unaweza ukajitenga katika kitanda ukawa unalala peke yako kutokana na ile ukali wa ile harufu ya dawa, kwa sababu inakuwa na harufu kali sana. Biidhnillahi alkarim, yule jini ambaye anayekufanyia ule uasharati, uchafu wa kukulawiti, kwa uwezo wake Allah, ima atakufa au ataharibika, ataoza mwili wake wote kwa uwezo wake Allah jalla waala. Mawili, ataoza mwili wake au kitampelekea kifo kabisa kwa uwezo wake Mungu. Utaitumia dawa hiyo mfululizo kwa muda wa takriban siku 21, na idadi kubwa kabisa ni siku 41. Utakuwa unaipaka. Umeweza paka asubuhi na jioni, umeshindwa paka usiku wakati wa kulala. Biidhnillahi karim, kwa uwezo wake Allah, hayo mashakili ya kuotwa na ingiliwa yatakuwa ni sababu ya kuyaondosha kabisa kwa uwezo wake Allah jalla waala. Naam, ni mimi ndugu yenu Sheikh Nassor Muhammad. Bado tunaendelea na kuendeleza fawaid za dua na dawa mbalimbali. Kwa uchache niseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.